Wapendwa, tunapoanza, mtumishi wa Mungu Paulo alikuwa anatoa tahadhari kwa Wakristo wa kule Efeso. Anasema angalieni sana jinsi mnavyoenenda. Unapoambiwa angalia, maanake unaambiwa chukua nini? Tahadhari. Chukua tahadhari. Angalia hapo mbele kuna shimo utadumbukia hapo. Angalia usipite hapo, unapewa tahadhari. Kwa hiyo Paulo alisema na Wakristo wa kule Efeso akiwapa tahadhari. Kwa nini mwanzoni hawa Wakristo wa kule Efeso waliishi kinyume kabisa na mapenzi ya Mungu? Kama ni ulevi walikuwa walevi, kama ni uzinifu walikuwa wanafanya uzinifu, kama ni mambo yote mabaya na kuabudu sanamu walikuwa wanafanya. Lakini baada ya kuhubiriwa neno wakalijua neno, Paulo anavyotathmini namna walivyokuwa na jinsi walivyo, akaona kuna kitu ambacho hakiendi sawa. Kwa hiyo anawapelekea ujumbe akiwapa tahadhari, angalieni sana jinsi mnavyoenenda, msiwe kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa alikuwa anaambia kama mlitoka huko kwenye giza, angalieni msije mkarudi wapi? Huko kwenye giza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa angalieni sana, chukueni tahadhari, mlishapata neema mkatoka huko gizani, sasa tembeeni kwa kunyata nyata. Haleluya. Na mimi nataka niseme na vijana mlioko mahali hapa, angalieni sana jinsi mnavyo, angalieni sana jinsi mnavyoenenda. Kwa hiyo anasema kama zamani hizi tumepata neema ya kujua, basi tuchukue tahadhari. Tuchukue nini? Tuchukue tahadhari. Tusije tukapigwa shoti, tusije tukafa kabla ya wakati. Tuchukue tahadhari. Kwa hiyo Paulo anasema basi msienende kama watu wasio na hekima. Na hekima hii anayezungumzia ni Mungu. Usitembee kama kijana usiye na Mungu. Lakini umeshamjua Mungu. Kuna vitu unavyotakiwa ukiwa kama kijana, umeshajua hii ni nuru, hii ni giza. Kuna vitu unavyotakiwa uviache kama watu wenye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Paulo anasema tutembee katika zamani hizi ambazo ni za utandawazi. Dunia imekuwa kama kijiji, kila kitu kinajulikana. Mimi nafika darasa la 7 nilikuwa sijajua kwa nini baba yangu na mama yangu wanalala chumba kimoja. Nimemaliza darasa la 7. Lakini leo ukimuuliza mtoto ambaye anaanza chekechea, si anakwambia kila kitu na vingine ambavyo hujui. Zamani hizi utandawazi umekuwa wazi, kila kitu kimekuwa wazi, na kwa sababu tunajua kila kitu, tunaambiwa tuchukue tahadhari. Angalia lipi sahihi la kufanya litakalonipa baraka, lakini lipi mbaya ambalo ninapaswa kuliacha kufanya ili lisije likaniletea madhara. Kwa hiyo unaambiwa chukua tahadhari, tahadhari. Bwana Yesu asifiwe. Tena anasema mkiukomboa wakati. Kwa nini? Wakati ukipita huwa haurudi tena. Na mimi naomba niweke mkazo wangu kidogo hapo. Mkiukomboa nini? Wakati. Wapendwa vijana, naomba niseme nafasi mlionayo kama vijana, tunasemaga ni kama ile jua la saa 6 ya mchana, eh? Si ndio, eh? Ukiwa mtoto tunasema ni ile jua la asubuhi ambalo unaweza ukakaa kwenye jua lisikuletee madhara. Lakini wakati wa ujana wako ni kama lile jua la saa 6 ambalo linaunguza kweli kweli, linachoma, lakini ni wakati ambao kijana una nguvu ya kufanya mambo mengi makubwa. Yaani usipoweza kufanya mambo yako wakati ukiwa kijana, wakati una nguvu, wakati ukiwa ni saa 6 ya mchana, ikifika saa 11 jioni mambo yako yameisha. Lakini wakati huu ukiwa una nguvu, Biblia inasema mkiukomboa nini?
Wakati, mkiukomboa wakati. Naomba tutambue jambo hili muhimu sana. Wakati ukipotea, ukapoteza sekunde moja bila kufanya chochote cha kukusaidia, haitakaa ijirudie tena, lakini umepoteza kitu kikubwa sana kwenye maisha yako. Kwa hiyo anasema basi tusio wajinga, lakini tutembee tukiukomboa wakati. Na mimi naomba nisemee hapo, katika kuukomboa wakati kuna kuukomboa wakati kielimu. Namshukuru Mungu katikati yetu tuna vijana wanaosoma. Amen. Amen. Lazima ujue niko shuleni, wazazi wangu wamenigharamikia ada, walezi wangu, ninaenda shuleni kufanya nini? Nimekutana na vijana wengi wanasema kwa kuwa baba alikuwa na uwezo au mama alikuwa na uwezo akaniambia nisome, kwa hiyo mimi hata sina hobi ya kusoma. Yaani anasoma tu amalize form 4, akitoka hapo anajua nikitoka hapo nina uwezo wa kuolewa au nina uwezo wa kuoa. Rafiki, unapotea. Mwangalie jirani yako usoni. Ukishamaliza niangalie. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni lazima ujue kama Mungu amekupa fursa ya kusoma, ni lazima usome kwa malengo. Ninataka nitumie muda wangu nikiwa darasani. Usipoteze muda wako katika vitu ambavyo havitakusaidia kesho. Kama ni kusoma, soma kwa bidii, soma kwa malengo. Na huku ukimwambia Mungu, nataka baada ya kumaliza kusoma kwangu, labda nataka niende mpaka form 5 na 6, nataka nifike chuo, lakini nataka niwe nani? Ukisoma kwa malengo, ukasoma kwa bidii, utafanikiwa, si ndio eh? Usisome kwa sababu umepelekwa shule.